Unatokea wapi?
Natoka Liwale.
Eh?
Ongea kwa sauti, unatokea wapi?
Ulikuwa unatokea wapi?
Liwale.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda nani hapa
Ulikuwa unakwenda wapi? Yaani umetoka Liwale unaenda wapi?
nani Chinongwe.
Wapi?
Chinongwe.
Chinongwe. Na ulikuwa
Kufika kwa pale ulikuwa unampitia nani?
Nilipita tu njia, sijui nilivutwa tu na ile kitu
Mkono nyosha huo.
Onyesha mikono.
mlemavu.
Mlemavu sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Venant Sidi na Mponda,
Unakaa wapi?
nakaa Liwale, lakini makao yangu makubwa shambani hapo nani Famweti
Ah, mtoto wako anaitwa nani mkubwa?
shambani. Mtoto wangu wako Dar es Salaam kule, mmoja anaitwa Getruda, mmoja anaitwa nani Xavier.
Mmoja exactly. Wako da wote.
Ni wale unaishi na nani?
Liwale na mke wangu,
Eh. Unaishi na mke wako. Mke wako anaitwa nani?
lakini amefariki mwaka jana, ndio maana nimerudi hapa mashambani, ndio najitegemea pale.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani?
Si tunajua watu tu wakanilazimisha, wakanipa madawa niende
Ufanyaje? Uende wapi? Wamekudhalimisha uende wapi?
Watu kina nani?
huko Chinongwe.
Wamekudhalimisha uende wapi?
Chinongwe
Uende Chinongwe.
Kufanya.
Ukafanye nini?
nikachukua nani akina watu
Ongeza sauti, ukachukue watu.
yaani kitata kidogo
Ah, unakitaka kidogo. Haya, ukachukue watu. Uwapeleke wapi?
pelekwe Liwale.
Wapeleke Liwale. Ulifika
Sikufika,
ukakutana na nini?
nikakuta na kitu tu nashuka tu
Ukajikuta tu unashuka tu.
na kile tulicho kichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya ushirikina.
Ah, ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wanakaa watu wangapi?
Mle naweza kukaa hata 30.
Yeah.
Kwenye kale kanyumba wanakaa watu 30.
Kale akawe vile wakati
Eh. Ngoja kwanza.
kinaruka kinakuwa kikubwa.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu, nakachukua wale niwapelekee wenyewe kule, hata
Unawaua au unawafanyaje?
wanatumwa tu kazi, wanatumwa kazi, wanakutumwa tu kazi.
Eh? Unatuma? Wanatuma kazi. Na watu wenyewe wapo kwenye mambo ya ushirikina. Eh? Eh?
Ndio.
Kwa umeishia njiani.
Blaza wangu yule.
Huyu brother yako?
Bado utanipigia basi mimi naenda hivi.
Haina shida.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako. Wewe ndio mchawi mkubwa hapo.
Mimi nilitumwa,
Wewe mtumwa.
Kwa hiyo hilo pakapaka usoni kwa ajili ya nini?
Hiyo mpaka hiyo ni dawa gani?
wanasema ndio
Usionekane.
Usionekane au upakishe wapi?
nisionekane na nani yao kuhusu gari yao hapa walinifunga
Hapo ulifunga nini hapo?
Irizi.
ilizi, na hapa
Hii iweje?
hili ni safiri salama.
Mwaka wangapi sasa unafanya hii kazi?
Sasa ni mwaka huu tu.
Mwaka huu.
Sawa, hapana bwana. Yaani mwaka huu.
Hapana bwana mzee. Mzee unataka tuanze tena kufanya.
Wewe unaweza kaendesha gari mwaka mmoja?
Ushirikina unajua unapewa na madawa.
Ah, kwa hiyo hao watu waliokutuma unawajua? Hao watu uliowatuma unawajua?
Najua
Wako wapi?
ni wale
Wako Liwale. Ndio wanafanya hiyo kazi.
Poa.
Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sio sura mimi.
mimi saa hizi na miaka 65.
Alafu wengi wananifananisha sana.
Una miaka
Mimi dis
65.
65. 65.
andika 06 52 22 67 94.
65 mbona uko hivi? Una miaka 65 kweli? Haya.
94.
Mtaalamu, hebu endelea kumuuliza maswali mengine mtaalamu. Watu kuna wataalamu vijana kabisa, nimekubali ndugu yangu.
Wataalamu wasema mabisheo.
Kaka nimekubali. Inabidi kutafuta.
Umeona kibao kile?
Kwa hiyo wewe mchana unaweza kuruka.
Kibao umekiona?
Mchana unaweza kuruka.
Kwa makini kingefika kile.
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kuruka mchana?
Sababu Giza lile la kuwapumbaza watu wale inakuwa haipo.
Kinga.
Mimi namwangalia yeye jinsi anavyo.
Alafu mimi ni mtaalamu, naona mwisho wangu leo inabidi ukanitengeneze kifo.
Mwisho wako leo. Unaumikiwa na nini? Kifo. Maana uchawi maana yake sio ni mzuri.
Sasa ukanitengeneze kabisa ili niache habari hizi zote.
Umeelewa? Maana yake pale bila mafanda maana yake ulikuwa unakufa. Umeelewa? Bila mafanda maana yake ulikuwa unafanyaje? Unakufa. Na nyinyi mnakutana na mimi.
Pamoja na wewe mtaalamu wa kushukuru sasa. Eh? Kilicho.